Kupitia Yordan, wakavuka mto Yordani na kupenyeza kuelekea magharibi hadi Gaza. Walikuwa ni wahamaji hamaji. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kipindi tulikuwa tukikaa tunasikia maeneo fulani ya Morogoro, wafugaji na wakulima, yaani wale wafugaji ni Wamasai na wakulima wana ugomvi. Kwa hiyo wakulima wakilima mazao yao yakishakuwa, wale Wamasai wanaruhusu ng'ombe zao zinakula mazao ya wale wakulima. Kwa hiyo ulikuwa ni ugomvi, na ugomvi huo huo ni kama wa wana wa Israeli na Wamidiani. Bwana asifiwe. Hawa hawakuwa na kundi kubwa sana ambalo wanaweza wakapigana na wana wa Israeli. Walikuwa hawawezi kwa sababu walikuwa ni wachache, lakini walifika mahali wakatafuta kundi lingine. Haleluya! Tumesoma hapa, amen. Tumesoma hapa, wao walikuwa ni wachache sana, lakini walitafuta makundi mengine, wakaongezea kundi ili waweze kuwashambulia hawa wana wa Israeli, na walifanikiwa kwa sababu wana wa Israeli hawakuwa na ulinzi wa Mungu. Wao ni wana wa ahadi. Haleluya! Kama mimi na wewe tulivyo. Kwa nini adui anatushambulia? Ni kwa sababu ulinzi wa Mungu umeondolewa juu yetu. Umeondolewaje? Kulingana na ibada zilizokwisha kufanyika. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Na hawa waliingia kwa Waisraeli wakati wa mavuno. Wamidiani walisubiri kipindi cha mavuno, hawa wameshavuna, yeye wanavamia. Na inawezekana kwenye maisha yako unapitia hiyo changamoto pia. Unapovuna tu, unapopokea mshahara tu, unapokuwa tu kwenye wakati mzuri, ndipo mashambulizi yanapoinuka. Halo. Sasa ukiona namna hiyo unaanza kukemea pepo. Tafuta chanzo. Kwa nini? Nikishavuna tu, mambo yangu yakishakaa sawa sawa tu, ndipo mashambulizi yanaanza, ndipo magonjwa yanainuka, ndipo mafarakano yanainuka, ndipo mambo magumu yanainuka. Kwa nini? Kuna wakati fulani nilijaribu na mimi kutafuta sababu za familia ya kwetu. Sisi kwetu, iwe ni watoto wa baba mkubwa, iwe ni nani, tuna kibali cha kuolewa. Na tukiolewa, haijalishi umeolewa na mwanaume wa aina gani, hata kama analala kwenye ngozi, ukishaolewa atainuliwa tu kimafanikio. Haleluya! Lakini tulikuwa na shida moja kubwa, pale tunapofanikiwa tu unasema hey, sasa tumefanikiwa, tumeinuliwa, sasa acha tule tunywe, tumetoka kwenye taabu. Magomvi yanaanza na kuachana. Halo. Kwa hiyo nilikuta dada zangu, watoto wa baba wakubwa, wanalalamika kila mmoja. Nikamwambia Mungu, hapana, hapa iko shida, nataka kujua chanzo. Lakini ukikaa nao kila mtu analalamika juu ya yule mwanaume, juu ya yule mwanaume. Nikasema hapana, nataka kutafuta chanzo. Kwa nini ndani ya wadada watatu wanne kwenye familia? Nikaambiwa sisi ndivyo ilivyo. Nini manake? Ni ushuhuda mrefu. Amen. Haleluya, watu wa Mungu. Mwambie mwenzako acha uvivu, tafuta chanzo. Haleluya. Usiwe mvivu. Unajua uvivu wetu uko wapi? Watu wengi kuomba hatutaki. Tunataka kuombewa. Tunataka huyo mtumishi yeye ndo asilale, afunge yeye, akeshe yeye, aombe kwa ajili yako. Na yeye na mambo ya kwake. Haleluya. Wakati mwingine na wewe funga, omba. Amina, watu wa Mungu. Nimesema jambo baya maana mmenikasirikia. Hawa waliingia kwa Waisraeli wakati wa mavuno, maana maeneo yao yalikuwa ni jangwa. Kwa hiyo walikwenda wakati huo na walikwenda kipindi cha kusherehekea mavuno, wakawavamia wana wa Israeli, wakachukua mifugo Miungu haina huruma. Mwambie mwenzako miungu haina huruma. Wale wanaoelewa utaona tu wanatikisa kichwa. Haleluya. Ila wewe usiyeelewa ni kazi kidogo. Bwana asifiwe. Hawakuwa na huruma hata msamaha. Waliingia ili kuharibu. Hawanaga huruma, miungu hainaga huruma, maana ilishapewa sadaka, ina uhalali na wewe. Halo, unashangaa mtu miaka nenda rudi huko pale pale, unapambana kweli kweli, usogei, watoto hawasogei. Wewe mwenyewe inawezekana unaomba kweli kweli, kuna kipindi unachemka, unasema sasa naweza hata kuamka usiku, naomba hata dakika 10, ghafla unajikuta kwa usingizi, nitaomba baadaye. Unategesha mpaka na saa ikuamshe, alamu inapiga kelele we. Ngoja kwanza, leo kwa kweli nimechoka. Siku ya kwanza, siku ya pili, mwisho umezimika. Unafikiri nini kinakuzimisha? Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Miungu hainaga huruma, ilishakabidhiwa Bwana. Bwana asifiwe. Hawa Wamidiani hawakuwa na huruma, kazi yao ilikuwa ni kuharibu tu. Unaweza ukafungua pia kile kitabu cha Yohana 10 na ule mstari wa 10. Yohana 10 na ule mstari wa 10. Kwa sababu ni mstari mmoja, naomba tusome wote pamoja. 1, 2, 3. Hamjafika. Yohana 10 mstari wa 10. Mimi ndio maana nilimwambia Masai leo atuimbie maneno mbofu mbofu. Haleluya. Sasa mimi naomba nisome. Inasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mwivi haji ila aibe na kuchinja. Na adui ndio kazi yake ilivyo. Haji kukufurahisha, haji kuleta neema nyumbani mwako, ingawaje wazee wetu waliaminishwa kwa kufanya hivyo, kwa kutoa sadaka kwa miungu watapata baraka. Nataka nikwambie, walikuwa wanaingizwa kwenye maneno ya uongo. Ndio maana nikakupa lile neno la Isaya 28 na mstari wa 15. Ukisoma pale utaona walikuwa wanadanganywa. Kwa hiyo waliharibu kila kitu na walivamia, tumeambiwa kama makundi ya nzige. Yaani walikuwa wakivamia, wanavamia kweli. Kwa nini? Kwanza waliruhusiwa. Hao watu hawakuwa na ulinzi wa Mungu. Walimwacha Mungu kwa miaka 7. Mungu akaruhusu maadui washambulie. Sasa unaweza ukajikuta unapitia changamoto, kumbe tayari kuna mahali ulikosea wewe mwenyewe, ama walikosea wazazi, ama mababu zetu walikosea. Na bahati mbaya kizazi tulicho nacho sio cha kuulizia kwamba familia yetu ilikuwaje. Wachache wanaouliza, haleluya, wachache sana wanaouliza. Wamidiani walifanya maisha ya Waisraeli yasiweze kuvumilika. Yalikuwa ni magumu kweli kweli, yalikuwa ni ya hatari kweli kweli. Haleluya, watu wa Mungu. Hawakuweza kupiga hata hatua yoyote ya maendeleo. Huwezi. Hivi wafikiri unafanya kazi, ukipokea mshahara matatizo rundo, utapiga hatua? Inawezekana huko tatizo hilo halipo, si ndio? Lipo. Sasa kama lipo, inawezekana umeshaambiwa maneno mengi sana. Jirani yako mchawi, mama yako mdogo mchawi, kwa sababu watoto wake hawajapata kazi, anawaonea wivu wa kweli. Nataka niseme leo tunakwenda kwenye chanzo cha tatizo. Yaani natamani ningeweza kumhamishia kila mtu kile ninachokielewa ndani ya moyo wake, ningeingia huko nikuhamishia. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Hawakuweza kupiga hatua yoyote ya maendeleo kiuchumi, wala kimifugo, wala kielimu.
Machoni kwa Mungu aliye hai. Mungu akawaacha. Unajua Mungu anatamani tuishi vile anavyotaka yeye. Lakini unaweza ukashangaa, hata jana tumeachana hapa, kuanzia ile jana mpaka leo tayari tumemkosea Mungu. Lakini tunataka hizo baraka za Mungu. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Na tunapokosea sio rahisi kutambua nimekosea. Yaani unaweza ukajihesabia kwani nimekosea nini? Lakini hawa watu walifika mahali wakalazimika kujificha kwenye mapango, kwenye mashimo na kwenye ngome mbalimbali. Waliathirika sana na umasikini hao watu. Wewe huwezi ukajiuliza, mbona mawazo ninayo ya kufanya kazi, mawazo ya kufanya biashara ninayo, na uwezo wa kufanya biashara ninao, na ninaweza nikafanya na nikapata faida, kwa nini sifanye tena? Kwa nini sasa hivi hata nikiinuka kufanya biashara inapigwa? Kuna mahali hapako sawa. Haleluya. Kuna mahali pamefungwa. Inawezekana ni mikono yako, miguu yako, ufahamu wako. Unaweza ukaanza hata leo biashara nzuri, kesho ikakatika, mtaji umepata. Umepataje madeni? Akili unayo, ufahamu unao, miguu ya kutembea hata kwa miguu uende huku na kule unayo, lakini huwezi. Nini maana yake? Lazima kuna mahali hapako sawa sawa. Haleluya. Na unajikuta sasa unaishi maisha ambayo sio ya kwako. Unaishi maisha ya umasikini wakati Mungu amekataa umasikini. Tuna uwezo wa kufanya chochote na Mungu akakuinua, lakini ghafla huwezi chochote. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako, inawezekana Wamidiani wamekukalia. Lakini cha kumfurahisha ni kwamba hawa Waisraeli walimlilia Mungu. Amen. Kama sisi ambavyo tutamlilia leo, kama sisi ambavyo tumeanza kumlilia juzi. Tuliingia kwenye maombi ya toba, tukamwambia Mungu tusamehe, tumevunja uhusiano wetu sisi na wewe. Haleluya. Wangapi walikuwepo juzi? Nyosha mkono namna hii. Hata kama ukuwepo, kwa maombi tuliyoomba, naamini na wewe tumekubeba. Haleluya. Tunaambiwa Mungu akasikia sauti ya kilio chao, na jambo la kwanza akawapelekea nabii awakemee kwa kutokutii kwao. Mungu alisikia kilio chao, lakini aliposikia sauti ya kilio chao hakushuka kama yeye, alipeleka nabii katikati yao. Haleluya. Sasa mimi sio nabii, mimi ni Mama Masawe. Inawezekana Mungu amenileta kwa majira sahihi juu yako. Haleluya. Na Mungu akiandaa semina anamtafuta mtu huyu. Sasa mimi sijui ni nani anatafutwa. Inawezekana Mungu amenileta nikemee jambo hili la kutokutii sauti ya Mungu ili mtu mmoja katikati yetu apone. Haleluya. Mtu mmoja katikati yetu kwenye ukoo afunguliwe. Amen. Upendo wa Mungu kwa taifa la Israeli ulikuwa ni mkubwa. Ikabidi awakomboe tena na mateso kama kule alipowakomboa Misri. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka nadhani mlango wa 3 mstari wa 7 na wa 8, Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli. Na hapa anasikia tena. Ikabidi aje kwa Gideon kwa sura ya malaika wa Bwana, lakini alikuwa ni yeye mwenyewe.